Katika by election ya hapa Kisauni tukavurugana wakati ile, na wakafanya ile ujanja yao vile walifanya. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, mambo bado katika kuja. Amerudi, ameingia kwa bunge. Kulikuwa na changamoto mingi zaidi, alipiga na mawimbi makali, lakini amesimama imara mpaka wa leo. Yeye amesimama imara. Alipomaliza ile, nikamwambia sasa kwenda kuwa gavana, na akasimama kama gavana, na amesimama kama gavana, amechaguliwa, amefanya kazi tena, kumkarudisha yeye kazi tena kwa kipindi ya pili. Hakuna siku moja ambayo Hassan Joho amenisaliti. Yeye amesimama imara wakati tuko na vita, hata vita makali zaidi. Wengine badala ya kuja kwangu wanakuja kwake hapa, anakwenda lakini yeye hajachoka. Hata wakati yote yeye hajaangalia pande hii pande hii, yeye anasimama imara. Sasa anamaliza kipindi chake ya ugavana ya Mombasa. Mimi nimekuja hapa sasa kuuliza nyinyi kama mnakubali mimi nichukue yeye niende naye huko juu. Mnataka aende juu? Nataka aende juu? Ngapi nasema aende juu niende kwa mkono? Asante sana. Aende juu, aende juu. Aende juu, aende juu. Sio nyinyi ndio mnasema? Ndio maana mnasema aende mbele. Ndio maana mnasema aende.